Vita kubwa yaingilia kati majirani, kuna waka, kunazidi kuchangamka zaidi na zaidi na zaidi, pale ambapo yasemekana kwamba eti Kawira Madam Available, siri za fichuka kwa nini alitoka kwa Kanyari. Manzi wa Mombasa ambaye pia ni mlokole wa sasa, sura ya kizamani, ambaye aliamua kwenda kwa Kanyari na kuokoka na kupata pesa nyingi na kufungua business, amejitokeza leo na kufungua mbarika au kupasua mbarika namna Kawira kilichomtoa kwa Kanyari. Mambo ni mengi, masaa ndio machache.
Hey, Kawira, ni mimi unakunyia chai baada ya kukataliwa, badala ukuja kanisani kuabudu na kuja kutakana na kuja kutafuta Bwana, unakuja kuniletea mimi ma feelings. Mimi pale nimeenda kuabudu, mimi sijaenda ujinga yenye ulikuwa umekupeleka hapo. And by the way, kama ungekuwa na akili vizuri pale ungetoka kama umejisimamisha, lakini juu ulikuwa na ujinga.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Oh God. Tapuru guys, tap tap the screen. Hey Pandora, long time. Where have you been? My sweetheart darling. It's been long time without seeing you in this platform. Hicho kizungu umekisikia Pandora au nimekosea? Umekielewa vizuri navyokinyorosha? Mambo ni mengi. Guys, tapuru guys, tapuru, tapuru, tapuru. Tapuru guys, tapuru, tapuru, tap tap the screen. Ujue niko na nyonga na we shindo na ulegee pepo. Hicho kizungu umekisikia? Uko sawa? Yeah, I'm doing good. Niko salama kabisa. Mungu ni mwema. Niko salama, namshukuru Mungu, vitamini zote zinanitosha, mambo si mabaya. Kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa hali na mali. Na siku hizi unachelewa wai. Nimechelewa kwa sababu kuna mambo nilikuwa naweka sawa na yameshakaa sawa. Nilikuwa napika vitumbua au nilikuwa na nyonga. Si unajua pia vinahitaji energy. Mr. ICU niko hapa. Mambo ni mengi. Guys, tapuru, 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 tapuru. Tapuru guys, tap tap the screen. OG, thank you my darling. Thank you so much. I really appreciate you. God bless you. Guys, tapuru, nimestopisha muziki kwa sababu nataka kuangalia tappers na vizuri na hizo shares. Guys, mshare live wako 33 people katika watu 1000 ambao mmeshaingia. Tapuru and share the live haraka sana. Najua nimechelewa. Niko out of time. Nashangaa mmoja anasema, "Oh, nimechelewa kupika." Nilikwambia usipike, nilikwambia mpike mapema. Ikifika saa 2, saa 3 mmeshapika, mmemaliza. Tapuru. Angalia umalaya. Huyu ni umalaya nimemuona. Sikusikii bro. Haunisikii? Ongeza. Utasikia nikiingiza. Unisikii? Utanisikia tu, muda wako hujafika. Shingo yangu na nini? Ewe mi shingo ninayo, umefikiri mimi sina shingo? Chekesha. Wewe hebu nani tapuru hapo, wache umbea na udaku. Alhamdulillah rabbil alamin. Asifiwe Mungu mweza juu ya kila kitu. Guys, tapuru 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 tapuru. Tapuru guys, tap tap the screen. Natafuta sponsor wa kufanyaje?
Labda nikunyongeshe, nikunyoe mavuzi kwa wakati, unilipe vizuri lakini. So unatafuta sponsor na hujajipanga kimaisha. Lazima umejipanga kisaikolojia. Nikunyongeshe mpaka ufenti. Malipo yawe mazuri lakini. Hiyo kazi naijua vizuri tu. Guys, tap tap the screen, tapuru. Kwani bado yuko? Ni shingapi lawyer? Unauliza bei? Ah, wewe ukiona mtu anataka kubageni basi hajajipanga kimaisha. Wewe unabageni mambo ya utamu, utamu haubageniwi. Yaani we kama ni tajiri unajipanga moja kwa moja tunaenda nalo. Mambo ya kubageni mambo ya kizamani. Tapuru guys, tapuru, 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 tapuru. Kuna mtu amenikwaza. Kuna mtu amenikwaza. Kuna mtu amenikwaza sana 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 sana. Najua si kawaida, mliona nimeingia live nimekasirika. Watu wengi mnajiuliza what is going on? Kunaendaje? Ni nini inaendelea? Watu wengi wanaandika vitu vyao ambavyo wanajua wao. Ni ngumu sana kuelewa. Pole lakini I'm doing good. Ni ngumu sana kuelewa but nimeona watu mnaandika majina ya watu tofauti tofauti. Maanalize mmeanza mapema. Huyu atakuwa friend anazungumziwa. Huyu atakuwa kwa sababu nimerusha mawe lakini hamjajua mawe nimearusha wapi. Na wengine wakaanza kuchanganya majina ya watu wangu wa karibu sana. Wengine wakaleta vitu ambavyo havipo, hapana. Wengine mpaka mmeleta majina ya nani? Nani? Mmeleta Rochi humo, aki binadamu na maneno. Mmeleta Rochi humo, mkaleta sijui nini. Nikaona wengine, oh, kwa sababu ameenda kugift Magda, labda amekasirisha. No, havihusiani, sio huko. Wengine wakaleta sio ni issue ya Monster na nani na MNS. Ah bwana, tangu lini nikaadresi mtu kwa mafumbo kiasi hicho? Hiyo hainihusu, wapigane mpaka wauane. Hii kuna mtu yuko hapa hapa kwa hii platform hauhusiani na sio Roach na sio Monster au Menace, haiwahusu, yani haihusiani na hao watu. Never. Kuna mwizi wa nyege yuko hapa. Mwizi wa nyege ni kubaya. Ibiwa kila kitu lakini usiibiwe nyege. Tumeelewana? Usikubali kuibiwa nyege katika hii platform. Ibiwa kila kitu lakini sio nyege. Make sure unaziprotect. So msiingize marafiki zangu wa kawaida ambao hawahusiani. Vita ya Monster na huyo mnani ya nani na Menace wapigane wauane, mavita yao hayanihusu. Hayo hayanihusu. Mimi kwenda kusupport Magda haimuhusu Roach na hahusiani na chochote. By the way, mimi kwenda kumgift hata huyo Magda, Roach anajua nilikuwa najua na alijua mimi napeleka nini, havihusiani. Lakini kuna mwizi wa nyege hapa kwangu hapa. Ananiibia nyege nikiona. Hey, Hana, naibiwa nyege mkiona. Mtu anaandika message paragraph mwa. Bonge moja la message. Sasa yeye hakujua kwamba nitalipata. Oh, thank you Anna, thank you. Unaelewa jirani, hakujua kwamba nitalipata. Amefunguka, amefunguka, amefunguka. Guys, don't trust anybody. Bonge moja la surprise. Niko very shocked until now. Nilipigwa bonge moja la surprise.
Bonge moja la surprise jirani. Very shocked. Na mtu unamjua. Anacheka na wewe, anaongea na wewe, lakini anakuzunguka. Anakunibia nyege. Sasa yeye katika kunibia nyege kwake hakujua kwamba yatanifikia. Hakujua. Na mimi ghafla bin vu, Mungu ambaye ninamuomba si Mungu wa Yakobo wala Yohana, ni Mungu wa dunia nzima. Nimekaa namna hivi hapa, kila nikikaa nyege hazinipandi. Nyege hazinipandi. Ni nini inaendelea? Angalia mwingine andika chepe. Che bwana usiana nini hapa? Nikizungumzia nyege nazungumzia vitu vya ndani. Ona huyu mwingine huyu. Si usubiri nizungumze, wewe unatangulia kama chupi ambaye ya mwanamke ambaye hajatombwa miaka 70. Tulia, mimi ndo nakupa story. Sasa wewe unatangulia na majina ya watu. Havihusiani na hao. Na hao ni watu wangu wa ndani. Mbona unielewi? Nikikwambia bonge la surprise ni mtu wangu wa ndani. Ameandika kitabu. Mungu wangu, utafikiri kuandika mistari ya Biblia wala ya Qur'an. Akaichukua moja kwa moja akaituma mahali. Hiyo mahali sasa mi kila nikikaa sioni. Sioni. Najiuliza ni kitu gani inaendelea. Ghafla bin vu nikapewa ile ujumbe namna hii. Nilifenti. Majirani nilifenti, mkojo ukabana, nyege zikaisha, nikaa nikimwangalia huyu mtu mpaka leo siamini. Ndio maana mpaka sijamtaja jina mpaka hapa. Naangalia tu nashtuka. Binadamu ni watu wa aina gani? Umwamini nani, umwache nani? Majirani, nimeibiwa nyege. Ni vile nyege haziibiki. Sasa we muhusika, najua uko hapo unanisikia, kimekuramba. Ngoja mashetani yanipande, nasubiri tu uzungumze. Na kukaanga na mafuta ya chips. Mi kwenye vita sipo. Na kusubiri. Guys, hii ni mambo ya kindani, hayahusiani na vita ambazo zinaendelea. Hiyo mweke kwenye akili, havihusiani kabisa. Havihusiani kabisa kabisa. Nimeona watu wakianalyze wakiongea mambo ya ajabu kule. Ni kweli kuna mambo mazito, lakini hayahusiani na marafiki zangu wa karibu. Havihusiani eti na Menace na Monster wakipigana, havihusiani. Havihusiani mimi kwenda kwa Magda eti nani Rocha anahusika, havihusiani. In short, mimi kwenda kumsupport Magda, Rocha alikuwa anajua na alijua napeleka kitu gani. Mambo ya Monster na huyo mwenzake nani Menace, wao ni wanaume. Kuja hapa ni kublock, unajirudia. Na wewe ni suda, una hata akili. Nenda kaandike huko, block confirm. Sipendi mtu kuja kunicontrol kwangu. Eti unajirudia. Malamu kosa nyota wahedi. Wewe ambao umekuja kunitazama na kunisikiliza, wewe ndo unajirudia. Ukiona na kuboss unaondoka. Sinarudia kitu ambacho nimesikia kinaongelewa ni na clarify majina ya watu kwa sababu hayahusiani. Nayemzungumzia ni mtu wangu ambao namwamini yuko hapa, ambaye ananiibia nyege ghafla binvu, ana bonge la kunisengenya, amenisengenya hatari. Bonge moja la surprise. Sijawahi mkosea. Na mimi najua naishi na binadamu, amenisengenya yake yote. Naanguka na bonge moja la barua namna hii hapa. Najiuliza nianguke naye au nifanye vipi yani? Kazi yangu ni kuisoma, najiuliza, he, nani rafiki nani adui? Mwizi wa nyege. Na shida yake sijui ni gani. Anyway, nitoke huko. Habari zenu, mmeshinda vipi? Mko poa? Msiwaamini watu. Msiwaamini watu. Ogopa. Hilo tu, msiwaamini watu. Bonge moja la message namna hii. Yaani ameandika mpaka amejimaliza. Hey, Bosskhan namna hii, Bosskhan hivi, Bosskhan vile, Bosskhan hivi, Bosskhan vile. Nilikula chako kipi? Nilikula chako kipi nikulipe? Kipi chako nilikula?
Nikulipe. Kama ni nyege, nikulipe. Bonge moja la text. Lakini Mungu naye hajaniacha. Uwezo ukanisengenya ukabaki salama, nizitanifikia tu habari. Na zikinifikia ndio mwisho wa siku tunakuja kuchinjana kwa hii platform. Msinirudishe kwenye vita. Sipo kwenye vita, msinirudishe huko. Baki kaa ujue kwamba ujumbe ulioutuma umenifikia. Message ulioituma mahali imenifikia. Niko nayo hivi. Na wasubiri kwa hamu. Na mimi nilichokifanya nilivyokuwa mshenzi, nimechukua hiyo message ambayo ulienda kunisengenya nayo, nimekutumia kwa inbox. Angalia inbox yako. Sasa sijui unajitazama vipi yani. Najuta kunajichekesha kama malaya ambaye hana mafuta taa. Kukuonyesha kwamba nimekujua. So nimekutumia ili na wewe usome, uangalie ulivyojimaliza yani. Utalamba lolo. Hii ni aibu ya mwaka mzima. Ogopeni watu. Wewe unauza kuma umenyoa? Wewe unaandika unauza kuma umenyoa mavuzi? Umenyoa? Au unaandika tu from nowhere? Unajua ukiandika neno kama hilo, unahakikisha umeandika, unatoa services zote. Mavuzi nimenyoa, pedicure, manicure, kila kitu, unaweka biashara hadharani. Usiandike tu unauza, mwisho wa siku mambo hayaeleweki. Uza tueleweki, kieleweki. Unatoa mpaka offer. Waxing pia imefanyika. Sasa tutoke huko. Excuse me. Hey guys, mimi nilichokifanya nimechukua bonge la message hilo nikamtumia muhusika. Nafikiri ndio maana sasa hivi sio atakuwa naharisha. But unajua siku zote mtu akikufanyia ubaya usimfiche, sababu ukimficha unakuwa muoga. Nimechukua bonge la message nimempelekea, sasa sijui ataniangalia vipi. Na msinipigie simu, mniache. Guys, nimekuwa shocked. Hamjona nilivyokuwa nimekasirika. Nimekuwa very shocked nanika telephone. Very shocked. Binadamu si watu wazuri. Mtu anakugombanisha na kugombanisha na kugombanisha. Mwakio alikutusi. Kwa hiyo unaniletea wewe hizo habari ili iweje? Kama amenitusi si kwa faida yake. Wewe ambao unanilikia Mwakio amenitusi si kwa faida yake. Kinachokuhusu kitu gani? Sura kama ndugu wa marehemu. Wewe yeye kama amenitusi na wewe umekuja kuniambia, wote ndio wale wale. Hainihusu. Hasara ni ya mwenye ng'ombe si ya mchungaji. Ni mara ngapi anitusigi, but I don't care. Ikiwa mimi ndo nasababisha labda mambo yake yanaenda, it's very good kunitusi. Na silikuwa na kutetea kitambo. Wewe unazungumzia mambo ya 2024. We misha move on na maisha yangu long time na watu kwa hii platform. Na kuna watu hata ukiniongelea hata mara ngapi, yani I will never respond. Si kwamba namuogopa mtu, no, mnajua simuogopi mtu yoyote yule. But kuna kitu. Watu sio wajinga hapa. Mimi siwezi kutumika. Hiyo tu. Anasemaje huyu? Mbona Sahi Mwakio yako story yake. Sasa mimi najulia wapi? Si nyinyi ndo mnaandika hayo maneno. Nyinyi ndo mnaandika hizo maneno. Ngoja nifunge hii nini ya co-host. Na mimi nilichowajibu hayanihusu.
Na ulijuaje kama hujachangia? Unajua sometimes kabla hujaleta maneno kwa mtu, umwambie fulani alikuwa anakuongea vibaya, na we nikuulize, alipokuwa anaongea vibaya kunihusu, ulichangia kitu gani? Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Kwa wengi zaidi wananitambua kwa jina Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. ICU, Mr. Mwafula au Kipruto Ruto. Yote ni majina yangu. Makofi kwangu tafadhali. Kama kawa kama dawa, bila kuchelewesha mboga kazini. Mute. Mute kadhaa. Green screen. Green screen where? Mnajisifu. Ulitaka unisifu? Hey, wewe umechelewa. Hii dunia usipojisifu nafikiri nitakusifu. Wewe umetoka Facebook. Hii dunia sifa jipe mwenyewe, usisubiri kupewa. Omoshi Wahed. Sifa jipe mwenyewe. Tombe tombe wewe. Kama kawaida, kama dawa. Karibuni tunywe chai ndugu jamaa na marafiki, habari zenu, habari za kushinda, habari za tangu jana. Kwa wengi ambao mmeingia sasa hivi, kama hujanifollow, make sure umenifollow. Na kwa majina wengi, introduction kama kawaida lazima nirudie ili uweze kunielewa. Naitwa Dr. Khan, wengi wanitambua kwa Mr. ICU au nite Kipruto Ruto aka Mwafula au Otis Jabondo. Yote ni majina yangu au Onsare, yote ni hayo. Kunazidi kuwaka moto, kunazidi kupambanuka majirani, pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Madam Boss aka Madam Akothee alipofunguka leo na kudai kwamba tujiandae na ndoa mpya. Safari yake ya kwenda majuu au kwenye timu ya golf, inasemekana kwamba atakaporudi atarudi na guka ambaye hana meno, na mjipange kisaikolojia, mjipange mapema kwa sababu mambo ni mengi yajayo yatafurahisha zaidi. Akothee ana taarifa zaidi yani.
Nitaacha Kenya yenyu mimi naenda, naenda, naenda. Nitaacha hii Kenya yenyu mimi naenda, naenda huko kwa wazungu. Na nikirudi si nyinyi nyote mnanijua, mnanijua, mnanijua. Na nikirudi si nyinyi nyote mnanijua, narudi na mzungu wa kuoa.
Tunakujua.
Na kwa hayo machache ninaomba muyoshone vitenge za harusi. Hey? Because I'm leaving. Babe, my passports are here. Passports! You know how many passports I've filled? Huh? And I have all the visas in my world tour state has over have. I'm going for a golf tour. Hmm? And guess where I will be on Valentine's? You. Don't ask me with who. Don't ask me with who because I'm not going with your bra or your panty. Na nikiintroduce mtu hapa muembrace. Sikuja hapa kwanza kuniuliza matakataka ya where is so and so, where is so and so, am I their keeper? Yani nataka kuambia huyu mtu wangu, yani unajaribu kumwambia huyo dem alikuwa na mtu mwingine, nishamwambia.
Ala.
Me, I meet a man for the first time, I show him all the pictures of my exes. Namwambia hapo mahali unaingia kulikuwa na mwingine. Me, you can't use my past against me. How? See, it's my past, it's my experience. You are still living there because you used to admire it. I moved on without informing you. So you're still dealing with the pain. I left. Mwah.
Akothee.
Nitaacha hii Kenya yenyu mimi naenda. Najua kuna watu wananiombea hapa nianguke na ndege. Hii watu ni wachawi hapa. Anyway guys, I'm going to order for tea. I want to take some tea. I want to go and stay with my kids. Yeah.
Baada ya hapo, Madam Akothee ajitokeza na kudai kwamba safari yake ya kwenda majuu mujiandae kushona vitenge, huku anarudi na mzungu mwenye miaka 28, maana yake 82 kwa lugha ya Kimombo. Ukichukua 28 ukainisha chini itakuwa 88. Mujiandae na ndoa na msiletee maneno mbalimbali ya kumkashifu. Yajayo yanafurahisha. Huku Kadama kutoka Germany, ukipenda mwite Geoffrey aka Madam Ndumba Ndumba au Madam Misamba, mambo mazito anapitia pale ambapo ameamua kupin namba na kudai watu waweze kumchangia. Majirani, moto unazidi kuwaka, watu wajitokeza na kuanza kumpigia na kumtumia viwansi. Hapo hapo ndipo aliposhtuka na kuwaka moto ambao si wa kawaida. Vita ikawaka. Inasemekana kwamba mpaka majirani wakaanza kumgongea milango, ngebe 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 ngebe, wakasema fungua milango, hataki, fungua milango, hataki. Akaingia wazimu, moto uliwaka zaidi. Geoffrey, chukua maiki tueleze what is going on.
Nimwambie msichana aache kunipigia. Sasa kwa nini ananipiga piga?
Kupigana kama shule.
Kusema kweli, si kuna wasichana wengine wametumwa. Mimi sijui ni nini ananitafuta guys. Nimemblock huko tena ameenda kupiga direct. Kusema kweli, si kuna watu wanachokora tu mtu. Ni nini lakini unanipigia pigia?
Nani?
Halafu mkitandikwa huko mkikufa, halafu mnaanza kusema ati mmetandikwa bure. Si ni laana tu za kusumbua watu online.
Ala.
Si wacha na mimi sina time yako. Sikujui ni nani.
Na mbona nijibu?
Why you focus with me?
Ni nani huyo?
Sijuagi guys kuweka hizo vitu mimi.
Kwani mnampigia Kadama au ni Steve Simple Boy?
Si ni laana wakivunjwa miguu. Mnafikiri ni kupenda kwao?
Pepi.
Because wana disturb watu.
Ni Sandra. Ni Sandra. Hapana. Sio Sandra.
Guys, mimi nimechoka. Huyu msichana sijui nini ananitafuta. Nimemwacha saa hii, nimeanza kujienjoy. Je, watu wengine wameacha kunipigia. Yeye bado anaendelea kunitafuta huyo msichana Kerubo.
Anapitia magumu. Kerubo.
Hebu ambieni Nyakwali tucheze game. Ambieni akina Nyakwali na Cindy. Cindy si walikuwa live.
Mambo yamekuwa mazito pale ambapo watu wasiojulikana waingilia na kumpiga vita Geoffrey. Ndipo Geoffrey amesema lazima kieleweke na kuchukua namba ya mwanamke huyo na kuianika na kudai kwamba yeyote atakayemtumia message amwambie yeye ni mganga wa Kitui au labda aweze kuwanyongesha. Mambo yalikuwa ni mengi. Geoffrey aliendelea na drama.
Namba yake ni 01 10 50 35 84. Mganga wa Kitui. 01 10 50 35 84. Mganga wa Kitui ndio hiyo namba yake. Thank you. Mupigie mwambieni mnauza kuma, mwingine mwambie unauza mkundu. Yaani tumkule kichwa mpaka siku atashika adabu. Mwambieni tunataka kudinyu mikundu, tumeoza, tuko na makonoria. Hapa mtanisumbua. Namba yake ni 01 10 50 35 84.
Wallahi huyu sio mzima, mumchukue mujue namna mtakavyompeleka. Baada ya watu wengi kumvamia mwenye namba na kumwambia kwamba waganga yeye na kumwambia kwamba watamroga na kumfanyia mambo mengi, Geoffrey na kutoa matangazo, alikuwa na mengine ya kuzungumza. Funguka.
Kwani unanipigia pigia? Kaisi malaya, kwa nini unanipigia pigia? What? Malaya mamako aliye uko na 005 ukufiwe leo hii. Kama Mungu aliye mbinguni akutendea haki. Kama nimepiga hii magoti kuangaisha hivi, wallahi mamangu. Usipoenda, usipopata hii wiki kwenu maiti, Mungu halali. Unanipigia pigia nini unanisumbua? Nikiweka music unanisumbua. Wallahi Mungu uliye mbinguni, tenda miujiza kwa huyu. Hatifikirie ni jokes kila saa.
Walai Mungu hivi tena kwao kifo. Kifo hivi. Hata fikiria ni jokes kila saa kunisumbua. Ama streamer nataka kustream niongee vitu zangu. Nikiweka huku music ananipigia, nikiweka huku ananipigia, nikiwa block huku ananipigia.
Ukome.
Mungu asikiangi maombi mbaya. Walai hivi kama Mungu asikiangi, atibu saa hii.
Ni kubaya, ni kumoto majirani, mambo yanazidi kuchemka. Mambo yanazidi kuwa mazito majirani, pale ambapo Geoffrey amedai kwamba yoyote ambaye anampigia simu au kumwingilia kwenye maisha atahakikisha anakufa kifo kibaya. Moto unazidi kuchangamka, woto woto nipeleke na mtaratara, haraka sana nipeleke na tombe tombe. Kuibua maswali mengi baada ya dada Samira kuanikwa na kudai kwamba ni mwizi wa nyege, mwizi wa pesa, na kujitokeza na kumtusi kipenzi cha watu baba lao Jenerali aka Mr ICU. Vita kubwa yaingilia. Gilo Gilondo atukanwa matusi ambayo hata mzazi angeasikia mtoto wake kitukanwa lazima angelilia chooni. Woto woto walete malaya hao.
Unafaa hata uonyeshe sasa hii wavae for free. Show them your titties. Ndio waamini kuwa matiti yako imesimama kuliko ya mama yao na sao. Nonsense matafaka.
Anatukana.
Wanaogopa, wanafikiria sisi tunaogopa. Tutawaonyesha matiti hapa hivi live live. Hata mabrother zako watanyonga na hiyo matiti. Live imesimama hivi. Nonsense. Eti hebu tuone. Tutawaonyesha matiti hapa live live hivi mtu. Eti matiti imelala. Imelala ya nani? Matiti ya nani imelala? Tutawaonyesha hiyo matiti live live hapa. Mimi ningekuwa ni hiyo, mimi ni mwenye matiti. Ningewaonyesha hapa hivi live live. Mwende mnyonge nayo.
Hapo ni dada Samira akimwambia mke wake aonyeshe watu matiti hata brother zake waweze kuyanyonya au kunyonga nayo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusu matiti ya Gilo Gilondo. Samiri leo amejitokeza na kumbembeleza mke wake atoe watu waweze kunyonga na matiti kama hayo. Mambo ni mengi.
Mlale nonsense. Very stupid. Mnafikiria mnakazishia nani eti matiti ya nani imelala?
Walai, mbona sioni hiyo matiti? Babe, si ni ile matiti kubwa hivi iko na kitumbo.
Ndio yenye ilikuwa imelala na hata ameonyesha sura yake. Ndio nilikwambianga baby, nilikwambianga usifutange hizi vita. Hizi ni mambo ya vita. Mambo ya iishangi TikTok. Unafikiri umemalizana na mtu tu. Nitaipata tu. Ngoja tu nitaipata. Si nimemrekodi. Mimi sijai hata muonyesha hata.
Hapo hapo inasemekana pia kulikuwa na matiti ya mwingine ambayo ilitakiwa kuanikwa, yakatafutwa kwenye simu yakakosekana. Ndipo mambo yakazuka. Samiri, dada Samira anataka mke wake Gilo Gilondo atoe matiti majirani tunyonye au tunyonge nayo. Yajayo yanafurahisha. Tukiendelea na safari ambayo inatupeleka mtaratara, mambo makubwa yanajitokeza katikati pale ambapo dada Samira amesema kwamba lazima kitaeleweka, vita yake na Bansi haitoishia hapa. Watu wengi wajiuliza dada Samira na Bansi wanaulizana nini? Yasemekana kwamba stori ni nyingi chini ya maji ambazo zitakuja kuzua mambo mengi. Client wangu aitwaye Rachel Tuoma alikuwa hapo akiuliza maswali yafuatayo.
Wacha tukama hapo kwa Bansi.
Nitamalizana na yeye.
Alikukosea nini?
Mwambie vizuri, I'm going to deal with her in the rest of my life until siku yenye nitatosheka na yeye. Mwambie
Alifanya nini? Alikukosea wapi? Alikukosea nini?
Wapi?
Mimi sijai kosana na Pansi. Sijai
But yeye ulifeel alikukosea. Alikukosea kivipi?
Yeye ndiye alianza. Unaona siku anaanza kutusiwa online. Ilikuwa ni Han, Pansi na Hana.
Pansi.
Wakaanza hivyo vidogo, ni Hani akai request Sabrina.
Ni pasi.
Ni Hani ndiye alianza kuongea, anajua anajifanyanga she's funny. She thinks she's very funny. For some reasons I don't know. Venye anajinyonga na maumbo. Anyway, ni rafiki yako, sitaki niongee vibaya. So akajiona yeye she's so funny to make funny of me. Akaanza kuongea vitu zenye sieleweki. She thinks that she's funny. But let me tell you this, the only message nataka umfikishie ni hii. She chose the wrong person because mimi I'm going to wait. And I will wait even if it's 100 years from now, I will deal with her.
I swear to God, until the day that she will come and apologize, she will know why other people apologize. I'm going to wait for her and I will wait and I will wait until the time I have to
Samir, nilikuwa kwa hiyo live.
Mimi I do not, I don't forgive and I will never forgive.
Ni nini Bansi alisema hiyo ilikuudhi sana?
I will deal with her perpendicular left, right and center. Nikiwa 60 years, I will still be dealing with her. Mwambie tu mimi na yeye tuko sako kwa pako, asifanye makosa kwa hii dunia, akuwe mtu mwenye ako laini. Na asisae watoto wenye wako kombo kombo. Uzia watoto wake ndio nitatumia
Okay, siko ba Recho, I think by the sometimes hata wewe hata kama basi rafiki yako you are wrong. You cannot be sit here and see Captain Samir abusing your friend akimtishia. Those are fucking empty threats.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, nakuelewa, nakuelewa Abdul.
No, Captain Samir, okay?
No. Nani Abdul, ndio maana namuuliza, hapana
Those are threats.
Naelewa Abdul uko na rondo kwa sababu una behave kama dem.
Namuuliza Bansi alimkosea wapi, ndio nijue.
Abdul, naelewa tuko kwa live yako na una behave kama dem, uko na roka kama kadem.
Namuuliza Bansi alimkosea wapi?
What is this?
Unasikia udinywe kila time ndio upembeleze ama uitwe sweetie. Hakuna mwenye anakuita sweetie hapa Abdul. Hatukupembelezi kwa sababu tuko kwa live yako. Ukitaka uni drop ni drop.
Nani Abdul, wewe ndio uelewi.
Hakuna mwenye anakuita
Nilikuwa nataka niambie mali Bansi alimkosea ndio nimwambie
Kwambie.
Hakuna mtu anakupembeleza hapa kuita sweetie.
hapo Bansi alikosa ama kumkosea.
Eh? Hakuna mwenye anakuita hapa sweetie Abdul.
Alikutusi aje? Alikutusi aje?
Unajua Abdul anataka hapa tumuite sweetie.
Ilikuwaje?
Hakuna mwenye anakuita hapa sweetie Abdul. Hapa ni wanaume wako hapa hiki venki na kina na TikTok. Hata TikTok trends ni mwanaume leo. Hapa ni wanaume peke yake wenye wanakuita sweetheart hawako hapa. Tulia na
Samir, I feel offended uki threaten Bansi. And you know she's my friend.
Mwambie hivi, wacha nikwambie, you can feel that because of course si nani Abdul amesema. Feel offended all you want. But when I come for her, you will not. Because I'm going to come for her. It's not kitu yenye
Wacha tukama hapo.
Ni mambo ni mengi, masaa ni mazito. Popote ulipo Bansi, hakikisha unaenda polisi uchukue OB, kwa sababu mambo yanaweza kukutokea usiyoyajua. Wamesema watadili na we pandikilali pindikali kinyegezali. Kiujumla, jihadhari kabla ya ajali. Mambo yakaendelea, vita inazidi kuchemka. Rachel Toma the client ana taarifa zaidi.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie Recho, wacha nikwambie kama kuna shida nayo anaweza ni text the same way tulitextiana.
Just stop calling her mbilikimo.
Mimi tuko na agreement na yeye.
Na hapo hapo dada Samira anadai kwamba eti bebi mama wake aitwaye Hana Benta kumwita majina na kumtusi majina mbalimbali ambilikimo na vitu vingine, eti ni agreement waliwahi kuwa nayo, walikubaliana kwamba watatukanana kwa mtandao ili mradi iwafaidishe. Sio maneno yangu, dada Samira ndo anadai kwamba walipanga plani ya kutukanana wao kwa wao ili mradi mmojawapo iweze kumuinua na kumfaidisha. Sasa sijui ni nani anafaidika na haya matusi yote. Sikiliza stori inavyoenda, mambo ni mengi.
Last agreement yenye tuko nayo nilionyeshanga Koro. The last agreement tulielewana hivi, tuliambiana hivi. Nikimkanyaga sana, pia nimemkanyaga zaidi. Anaweza niambia, ah, hapa bro umenikanyaga zaidi. Niachilie kidogo nipumue. Na mimi nilimwambia the same thing. Na hiyo majina ilikuwa hapo. Pia yeye ananiitanga majina yenye sipendangi kuitwa.
Ala.
Ananifanyanga, anaachanga comments zenye zinanikanyaga sikoe kwa live yake. So that's an agreement that we made. Kama amefikiria hiyo agreement imechange, anaweza the same way we tuliagree, anaweza ni text aniambie bro, ah, hiyo mbilikimo imezidi. Na aniambie, na mimi nimwambie, ah, sister, hiyo venye wananiita sijui nani imezidi. Simple. Kama hajaniandikia wewe sasa ukiniambia ni third party.
Tapuru guys, share the live.
The only mimi ni that's the last agreement tulikuwa nayo, hata Kora ako nayo hiyo agreement by the way. Koro huyu mmoja mwenye unamfikiria ni mwenda wazimu. Ako na hiyo agreement because nilimuonyeshanga. That's the last text yenye tuliagree because we agreed to go crazy on each other.
Ala.
Sisi hatukuambiana eti tuende tupendane, tuliamuana tukanyagane, hii TikTok ipande juu irudi chini, kila mtu afaidike venye anafaidika. So sasa hii venye inaenda, akisikia nimemkanyaga zaidi anafaa kuja niambie bro, umenikanyaga zaidi hapo, tuliza kidogo, tuliza mbilikimo inazidi unga. Acha kuja niambie. Sasa wewe ukikuja kuniambia mimi I cannot listen to you because the person that I agreed with, niko na agreement na yeye, acha niambie. Kama inamuumiza anafaa kuja niambie bro, imezidi hapo, tuliza kidogo hiyo. Kama tulikuwa tumesema hivyo, turudishe nyuma kidogo.
Lakini hajaniambia, akiniambia mimi I will respect it. I swear to God I will respect it. But other than that niko na recordings hata nilio kwanza hiyo iko hata kwa kuongea iko in text. Nilionyesha Koro. Koro
Yeah, nimekumentionia because I've heard her saying that she doesn't like you calling her.
Mwambie sasa akuja arekebishe katiba. Yeye ndiye aliandika hiyo katiba, akuja arekebishe.
Yeah, nilisikia akisema tu apendi ukimuita mbilikimo cause yeye ni baby mama wako.
Najua apendi, hata mimi ni venye sipendi akiniita Mkisii na venye akiita mtoto wangu K. Ni venye hivyo sipendi.
Ala.
Lakini si niko hapa ninavumilia. Umesikia nikipiga nduru nikisema mtoto wangu asiite K?
But Samir, si wewe ni Mkisii lakini fact ni wewe ni Mkisii ama?
Eh, sipendi mtoto wangu akiitwa K.
Ah.
Si napendanga sipendi, lakini niko hapa nimevumilia. Hujaniona nikipiga nduru. Niko hapa tu nimetulia. Yeah, so nikuvumiliana. Tuvumiliana hadi tufike mbinguni. Kuvumiliana hadi tufike mbinguni.
Okay, I think nilikuwa na hizo but sana sana kwa pesa. Mwenye pesa anasema Just stop calling.
Lakini ambia rafiki yako, ambia rafiki yako pants. Wacha
Mambo ni mengi, mambo ni mazito jirani, changamka, kumekucha. Pale ambapo dada Samira anadai kwamba mambo ya kutukanana between yeye na baby mama wake eti walikubaliana na evidence iko, lakini wakakubaliana kwamba mmoja akizidi kiwango atamtafuta chini ya maji waweze kuyamaliza. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mambo ni mengi, masando hayo yanatupeleka spidi bin spidi. Woto woto kama inawezekana, haraka sana ni kudai kwamba ameongea na Mungu na kumwambia kwamba atakufa mwezi huu Februari. Majirani, tujiandae na matanga anytime soon, kwa sababu pasta amesema kwamba anakaribia kufa, na hivyo hakuna kulia kwa matanga na hakuna kuja kinyegenyege. Kiujumla tujiandae majirani. Taarifa anayo zaidi droni zetu ambazo tumezituma kwa ground na kutueleza namna hayo matanga yatakavyotumika. Inasikitisha, inauma sana, nianze kulia mapema. Hili limeniumiza sana, wakati hii imeniumiza sana.
Days after Marion Naipei was being meant.
Napitia mazito. Hebu tulie kidogo kabla tujaendelea. Lakini kwa nini afe mapema? Na kwa nini Mungu siku hizi kabla atutumie barua kabla hatujafa? It is too much, guys.
We've got some breaking news now. Pastor Ezekiel now says that God has given him a premonition that he is going to die in this month of February. But again, listen, he says that this is the moment where he knows God wants him as Pastor Ezekiel to sacrifice something big for him.
Ameirudia.
And now netizens or Kenyan citizens are now wondering, what is this sacrifice? Stay tuned. By the way, you want some cakes? Valentine.
Hii imerudia tena upya guys, kwa sababu amesema kila mwaka ikifika February anajiandaa na kifo. Kwa hiyo ametukumbusha upya kwamba February lazima tukumbuke kwamba kuna kifo kinakuja. Hatujajua ni mwaka gani, itakuwa ni lini. So, amerudia tena kanisani na kuzungumza, ndio maana imerudi tena upya 2026. Rudia tena.
We've got some breaking news now. Pastor Ezekiel now says that God has given him a premonition that he is going to die in this month of February. But again, listen, he says that this is the moment where he knows.
Baada ya pasta kuzungumza maneno hayo majirani, inasemekana kwamba kila mwaka ikifika Februari huwa anakaa chini na kujiuliza itakuwaje, kwa sababu aliagana na Mungu kwamba atamchukua mwezi kama huu wa leo ambao tunazungumza. Popote mlipo, mjitokeze majirani, muweze kumuonea huruma na muweze kumwombea zaidi. Taarifa zaidi kutoka my darling sweetheart. Thank you so much my sweetheart. Taarifa zaidi, Radio 47 pia wameingilia kati na kuzungumzia hiyo habari ambayo imerudi kutrendi tena upya. Taarifa anayo Otootu aturejeshe huko.
Pastor Ezekiel Odero.
Ndio.
Ezekiel Odero ni jamaa ambaye alisomea pale Technical University of Mombasa.
Naam.
Alizaliwa back in 1972 pale Rusinga Island. Pale maeneo ya Ngote Island, 10 kilometers from ama west of Rusinga Island at the Lake Victoria, Homa Bay County.
Ndio.
Ezekiel Odero alienda Mombasa.
Naam.
Akafungua kanisa linaitwa New Life Prayer Center.
Ndio.
This guy alichofungua pale ndugu yangu ni kikubwa.
Naam.
Sasa mwanangu ameshangaza ulimwengu na waumini wake.
Kwa nini?
Si unajua yule jamaa ambao husema kwamba yeye na Mungu ndo alipanga planet zote?
Baba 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 baba. You are hearing it for the first time. Baba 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 baba.
Hivyo ndio tarumbeta itapigwa siku ya mwisho. Sasa huyo huo anafanya hizo na miracle hizo.
Ndio.
Ezekiel ameshock waumini.
Kwa nini?
Kwa kutabiri kifo chake.
Ala.
Pastor Ezekiel anasema kwamba Mungu amemtembelea.
Akamwambiaje?
Akamwambia kwamba atafariki mwezi wa pili.
Mwaka gani?
Sasa hapo kwa mwaka ndo sijui, lakini Mungu amemtembelea. Na haya mambo ilikuwa anajua tu yeye na mke wake.
Ndio.
But siku ya jana akaamua kureveal kwa umma. Kwa bwana, my wife, when did God visit us? What did God say? Mke aka Pastor Sarah yule.
Ndio.
So tumsikie Odero.
Twende nalo.
I want to tell you something I told it to you yesterday and you didn't understand. Mke wangu ako pale, mpeleke microphone. Hata mtoto wangu atajua hiyo kitu leo, mpeleke Pastor Sarah microphone. Hakuna mtu anajua, hata wazee wa kanisa hawakujua. Mama Sweet.
Amen.
Mungu aliniambia nitakufa lini?
Mwezi wa pili.
Ha?
Mwezi wa pili.
Ni yeye na mimi watu wawili ndio tunajua. Mungu ashawahi kuongelesha kama Hezekiah. Huwa mnaonanga Mungu ananiambia.
Hii alisema 2024, kila mwaka huwa anarudia. Na kwa nini imerudia tena mwaka huu? Ni kwa sababu alisema ni February. Tunaelewa kinachoendelea. Alisema ni February lakini hatujui ni mwaka gani. Tumeelewana watu ambao mnaandika 2024. Thank you, very important.
Kuwahusu aliniambia Ezekiel unakufa mwezi wa pili. Nikaamka nikaketi nikamwamsha mke wangu nikamwambia amesema nakufa mwezi wa pili. Akaniuliza tutafanya
Huyo ni Pastor Ezekiel.
Akaniuliza tutafanya nini? Yes. God told me I was going to die in the month of February. Huh? It was January, then month of February must be this year. Not next year. Yes, last month.
Mungu azidi kumlinda huko alipo, hata kama aliitabiria roho wa mauti na ndani ya Februari. Mungu azidi kumlinda kwa sababu hakuna mtu anapenda kumwombea mwenzake kifo. Vita kubwa yaingilia kati majirani, kuna waka, kunazidi kuchangamka zaidi na zaidi na zaidi, pale ambapo yasemekana kwamba eti Kawira Madam Available, siri za fichuka kwa nini alitoka kwa Kanyari. Manzi wa Mombasa ambaye pia ni mlokole wa sasa, sura ya kizamani, ambaye aliamua kwenda kwa Kanyari na kuokoka na kupata pesa nyingi na kufungua business, amejitokeza leo na kufungua mbarika au kupasua mbarika namna Kawira kilichomtoa kwa Kanyari. Mambo ni mengi, masaa ndio machache.
Hey, Kawira, ni mimi unakunyia chai baada ya kukataliwa, badala ukuja kanisani kuabudu na kuja kutakana na kuja kutafuta Bwana, unakuja kuniletea mimi ma feelings. Mimi pale nimeenda kuabudu, mimi sijaenda ujinga yenye ulikuwa umekupeleka hapo. And by the way, kama ungekuwa na akili vizuri pale ungetoka kama umejisimamisha, lakini juu ulikuwa na ujinga ndio maana hauna life. Unatangatanga tu kila mahali unapatikana. Wewe usinikumbushe niongee tuputupu zako, hakuna mtu mwenye ana kwa simu. Hata mimi niko na tupu yako kwa simu yangu. Ni venye sinanga ujinga ya kupost mwanamke mwenzangu.
Guy, usijaribu kunikunyia chai. 'Cause ukinikunyia chai yenye ndamwaga, ndamwaga hadi uji.
Ni kubaya kunadhoka majirani pale ambapo yasemekana kwamba uchi wa Kawira anao manzi wa Mombasa. Anytime soon Kawira akiendelea kumchokonoa ndipo atapochukua muda mwafaka wa kuanza kumwanika. Wambea na wadaku wanajiuliza uchi wa Kawira ulitoka wapi, kwenda wapi, kurudi wapi? Na mkitumia akili ya kuzaliwa mjue wote ni wafuasi wa Kanyari. If you know, tutajua baadaye namna kunavyoenda. It is too much information. Kunazidi kudhoka, kunazidi kuwaka moto pale ambapo pia Kanyari ameamua kupasua mbarika na kudai kwamba yule msichana aitwaye Marion amekuwa akimsaidia. Amesema kwamba ni mbwa mwitu, ni bora usaidie mbuzi utakula mchuzi kuliko kumsaidia mwanadamu. Hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea between Marion na Kanyari ambaye alipewa 50K for free. Watu wengi wanasema labda Kanyari alishanyonga na kipochi manyoa hicho, au alishaonja akagundua kina ladha, au aligundua kinamtia nuksi ndani ya kanisa. Yajayo yanafurahisha. Senje Mdaku kutoka Gulf ana taarifa zaidi. Kubaya.
We wadaku, hii chai ni moto. Hii, manze wadaku. Sasa siamsikii aje? Mnakumbuka nikiwaambia Naipei na Kanyari wakilast miezi 3, muniite mbwa. Do you remember? Do you remember nikiwaambia wamekosana? Wamekosana. Saa hii Kanyari anaita Naipei mwitu, sijui ana msituni, sijui anamuita nini, kitu kama mbwa mwitu hivi, kitu, yani msituni msituni hivi, yani something like that. Kanyari aliomba Naipei kasusu. Kanyari after amenyongesha na hiyo roskoko ya Naipei Telegram. Kanyari akasema aje atamspoil na pesa ili apa Naipei apee Kanyari style ya dog style. Sasa siamsikii, mimi sina lawyer. Sasa siamsikii aje. Wakati walikuwa wamepanga wakulane, yani waguzane ururu. Okay? Yani wadinyane in short. Naipei sijui kulienda aje. Akakataa. Akasema aje, mimi niko kwa udaku naona nipigia simu. Abegi. We tulia kwanza. Sasa siamsikii aje. Naipei akakataa. Sasa Naipei akaenda akapewa room na Kanyari ili Kanyari atoke kwa kanisa aende asnatch, aende ajifiche, aende adinye Naipei. Sasa wakati Naipei alikuwa amefunga mlango, baye mabaye, wewe ni nini niko kwa udaku? Oh. Sasa siamsikii aje. Wakati Naipei alikuwa analala, Kanyari akaenda kwa miguu zake hivi kushika, kushikashika hivi, kushikashika hivi, kushikashika hivi. Naipei akamka. Naipei akakuwa kwa mood. Hakupatia Kanyari roskoko. Kanyari ndio huyo amejam, anatukana Naipei. Naipei na amesemaje atatoboa siri zake. And hiyo story, Naipei ametoboa siri zake. Kanyari alikuwa anataka kutomba Naipei na sina lawyer. Na kumbe huu Naipei na yeye roskoko yake alikuwa anapea Mosiria. Nimeenda na sina lawyer. Mtu ananisumbua ge. Abegi. Napeana mshene kumbafu. Hello.
Ni kubaya sana mwendazimu huyo aitwaye Senje anapoamua kupasua mbarika na kuzungumzia tususu na mambo ambayo yasieleweka. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Naomba mfunge macho tuweze kuomba. Fungeni macho tupate maombi.
Jehova Shalom, Jehova Jireh, Mungu na bariki mbingu na nchi. Nimeleta Lewiso mkononi mwako Jehova, unamjua kutushinda sisi. Hakuna mtu mwenye alituaibisha kama Lewiso kuomba tu mheshimiwa credit. Hakuna mjaluo amewahi kutuaibisha kama Lewiso kwa kuomba tu credit kwa mheshimiwa. Lakini Yesu tunakushukuru, ni yeye peke yake ndiye alifaidika Kwa wale wenye tu kujua wataenda Dubai, leo hii wanaenda madubai. Ni wewe ndio unayefungua njia ya kila mtu Jehova. Ulimfungulia njia Lewis anaenda Dubai Valentine.
Amen.
Mungu ulimuumba kijana mfupi sana ati akiendesha pikipiki mguu ya Lewis ifikangi chini. Lewis Jehova ni kijana roho mzuri sana baba. Zidi kumuinua kila siku nupanue mpaka ya Lewiso. Huko pale alienda kwa ofisi huko alipewa 1 million. Hata sijui Lewiso alipeleka pesa wapi. Jehova ambia Lewiso ukishakuwa celeb unakula 10 unaweka 10. Lewiso yeye alipewa 1 million. Baba Lewiso aligawa pesa kila mahali. Lewiso alibaki kama anakuja kuniomba hata 10 bob. Nilimwambia sina. Kukaa kidogo ndio amepata nini ya kwenda Dubai, anaenda Dubai. Ni asante sana Yesu kwa kumwokoa. Naleta huu Louis mkononi mwako. Si kimwili ni system. Roho ya giza imeingilia huu kijana. Baba, kuna venye utaweka pale ni nyumba ya mafi, ati unakuja unageuza hii nyumba ya mafi inachokorwa, ati ni system. Hakuna Bible nasema ni nyumba ya mafi inafaa ikuwe nyumba ya mafi. Lakini huu kijana roho ya giza imemwendea hadi akabadilisha uso msichana anakaa tu dem. Baba, kuna kitu ngumu kwa kubadilisha huu mtoto aone na kazi. Amesema hii yake iwezi. Ati kazi ni anadonga tu nyumba ya mafi. Baba muokoe, asiwahi uharibu nyumba ya mafi. Itafika mahali ata
Lakini jamani, jamani, hamuoni kama tunamchezea Mungu sometimes jamani? Mungu hadhihakiwi, Mungu hafanywi content sometimes. Si tunamkosea Mungu lakini. Guys, Tapuru nimepewa kadi. Nimepewa kadi, live will end in 5 minutes because I'm tap. Tuseme tu ukweli. Kila mtu ana haki ya kufanya kile ambacho anajisikia. Mungu ni wa kuogopa, si wa kumtaja kwenye ujinga. Nafikiria hivyo. Hii ni kumdhihaki. Ndio maana sometimes Mungu itakuwa ngumu kusikiliza maombi yetu. Anyway, mimi nitoke huko, sitaki kuendelea kusikiliza, siwezi. Ni kubaya, ni kuzito namna hiyo. Kabla kukienda, naomba niingie kwenye mood tusikie namna kunavyoenda. Mwanaume huyo aitwaye Big Daddy aka Chaupara aka Bwana ya Pesh amua kuingilia kati na kudai kwamba haiwezekani mwanamke aitwaye Diana Rose akaamua kuvaa ngodha juu ya baskeli, maana yake kuku kapanda baskeli. Big Daddy anadai kwamba anytime soon atakapokutana na mwanamke huyo aitwaye Diana Rose kwenye kiza, lazima atamfanyia ile kitu, kwa kuwa ameshaona kitumbua kimeingia mchanga. Taarifa anao zaidi Kipara. Chukua maiki.
Na juzi juu ya biker.
Ah, ongea.
Hebu ngoja. Timu ngoja nyinyi watu ni nisalimie Diana.
Hapa siwezi express vile nataka ucheze kwa grau. Mampa.
Diana Rose.
Sawa.
Nani wanavaa ngodha juu ya biker shorty?
Tusiingie.
Nani ukivaa biker unavaa biker?
Ah, ni
Na ile ngodha ulikuwa umevaa. Si ngoja niongee na Diana guys.
Eh?
Diana, ile ngodha ulikuwa umevaa. That thing is ulikuwa umevaa ngodha kubwa. Vaa G-string, kathong hivi kanapita katikati ya mkundu. Umevaa Mothers Union, umevaa biker juu yake. Diana, that is gross. Unavaa katakundu, unavaa kitu short, kumbe inaonekana imefura vizuri kama sambusa. Wewe umeenda umevaa Mothers Union imeshika matako yote.
Oh God, baby.
Umechukua bike umeekelea juu. Ila hata haiwezi, ila hata mtu hawezi nyonga nayo. Unavaa katakundu mzuri, katakundu yako safi. Na bra naona unachezesha matiti hivi, unavaa kabra na tumbo ka. Zile ni mangoza kubwa gani hizo unavaa Mothers Union imefunika matako yote, hata kuna kitu mtu anaweza ona kwa hiyo life. Anyway.
Shamaliza kuongea.
Hapo hapo baada ya mwanaume huyo Big Daddy na kudai kwamba ngodha aliyovaa Diana Rose ni 1998, maana yake wangeingia bibi, shangazi na mjomba humo ndani. Lakini hapo hapo hakusita akidai kwamba baadaye wakikutana kwenye kiza lazima kitaeleweka. Diana Rose pia alipanda, alikuwa na mengi ya kuzungumza baada ya allegation kubwa kama hiyo.
Ndio nimeanza.
Lakini mama
Walisha wewe ndio nakuvalia ngoda.
Ngodha ni
Ni wewe ndio nilikuwa nakuvalia. Wewe ulijua nafanya nini?
Umevaa Mothers Union.
No, but how does that bother you? How does that bother you? What's your business?
Ile inaweza valiwa na watu, inaweza valiwa na watu 10.
What's your business, my friend? You don't know what I was doing. Kwani ulikuwa nafikiria nilikuwa navaa ngoza kuwafurahisha ama nilikuwa najifurahisha mimi mwenyewe?
But ndio uko hapa kwa kamera una
Yes, mimi ninaweza kuvaa ngoda, naweza kuja hata uchi, naweza kuja hata na kuma yangu.
Ndio Umevaa ngodha kubwa.
It's not your business. Nini maana nduko rani? Ile maana nduko rani?
Kwani unanitaka?
But truth be told, unajua mimi na wewe tukikutana kwa giza things will happen by the way.
Kwenda huko wewe, usini disrespect. Usiniongeleshe hizo vitu.
We?
Peleka seriousness yako kwa
Yes, ni
Wow.
Mnakuja hapa kutupatia kila kitu ni serious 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 serious. Mkidansa hapa na mangodha kubwa kubwa tusiseme. Ah, wewe tusitupange. We are very busy right now focusing on 2022. Tuko 2020 ngapi guys? Which 2020 are we in? Musi nini guys? Don't
Ni kubaya, ni kuzito zaidi. DJ nipe ngoma. Mwite Fyetu kutoka Germany au mwite Sandra. Mambo mengi yatokea majirani kama mnavyojua. Ooh, thank you. Thank you so much. Oh, God bless you. Thank you so much. God bless you. Thank you, thank you. Majirani kama mnavyojua, Sandra amepata mpenzi ambaye anampenda sana na ako radhi kuachana mape. Mama. Oh my God. Mama. Ndege ruka. Ndege ruka guys. Thank you so much. God bless you. Mungu akuzidishie ulipotoa. May you never lack. Oh my goodness. Igwe, Mungu asiwahi kunyima, Mungu akuongeza ulipotoa na uendelee kuwa baraka pia kwa watu wengine. Usiwahi lia, usiwahi pata matatizo kwenye familia yako na kila kitu yani. Mungu akuzidishie hapo hapo. Makofi kwako. Amin. Mungu akulindie familia yako na kila mambo yako yote ambayo unayafanya ambayo ni mazuri, na akulinde wabaya siku zote. Shukrani. Majirani, ndi hivyo mambo yanavyokwenda. Sandra baada ya kupata mpenzi ambaye ana asili ya Ghana ambaye ameishi sana Ethiopia. Sandra na kusahau mume wake aliyemwoa na kudai kwamba amepata mpenzi wa maisha yake, mtu ambaye anampiga msoloboko mpaka anakojoa kabla muda hujafika. Wastaajabu, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Watu wengi waliadmire mapenzi kama hayo, lakini ghafla bin vu jini firisi akaingilia kati na kwenda kumwandikia mwanamume wa wenyewe na kumwambia kwamba wewe Mnigeria, Sandra ni malaya tumemzoea, ana mzee wa zamani wa miaka 70, hakikisha unaachana naye haraka sana kabla hajakutoa sadaka. Mwanamke huyu ananyonya damu za wazee na vijana, hakikisha unafanya uchunguzi. Na hivi inaonekana kwamba, nasoma barua ya mwanamke huyo, inaonekana kwamba Sandra ana contract ya kukunyonya damu zaidi ya miaka 3. Ogopa sana wa Kenya. Hapo hapo majirani, baada ya kusoma barua hiyo, ndivyo Sandra alipoiona akastuka. Hiyo ilikuwa ni DM ambayo ametumiwa na mwanamke mwenzake. Sandra amesema hizi vita lazima kitaumana. Ameamua kumtafuta mganga na kupiga simu na kudai namna huyo mwanamke ambaye alienda kwenye DM ya bwanake anaenda kurogwa. Taarifa nayo otooto atupeleke na mtaratara.
Kuna kuma hapa anamtongoza bwanangu.
Mganga.
Yes.
Anamtaka bwanangu.
Ndio.
Anamtext bwanangu takataka.
Ndio.
Anaambia bwanangu aniache na picha zake na majina zake.
Yes.
So naomba uniambie nini unahitaji nikutumie sasa hivi unifanyie hiyo kazi by asubuhi. Aya mbata ajue mimi sichezewi.
Kabisa kabisa.
Mimi sichezewi na unajua mimi sichezewi. Na wazimu wangu, lakini mtu akinipenda amenipenda.
Ni kweli.
Na mimi nababaikiwa na wewe ndio ulinishughulikia.
Kabisa kabisa.
Sasa nasemaje na kutumia picha zake?
Ndio.
Majina zake?
Ndio.
Nipigie ramli na kuwekea pesa sahihi ya ramli.
Ndio.
Alafu nipigie simu niambie nini unahitaji. Nataka nimpigie, atakuwa msichana wa kwanza kufundisha adabu kuwa
Oh my God. Oh my goodness. Ah, yeah. Ndege ruka huyo. Ndege ruka. Thank you so much. God bless you. May you never lack. Oh God, baby. La haula wala quwata. Mungu akuzidishie. Shukrani sana Igwe, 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 Igwe. God bless you. Ala. Abujubuju. Sweetheart darling. Elizabeth Michael. Sweet potato. My ice cream. Nyama choma. God bless you. Thank you so much. Sandra anaendelea kuongea na mganga akisema namna Elizabeth unatakiwa kurogwa kwa sababu unaingilia ndoa ya wenyewe. Taarifa zaidi.
Na wazimu wangu, lakini mtu akinipenda amenipenda.
Thank you so much. God bless you.
Ni kweli.
Na mimi nababaikiwa na wewe ndio ulinishughulikia.
Thank you.
Kabisa kabisa.
Sasa nasemaje na kutumia picha zake?
Ndio.
Majina zake?
Ndio.
Nipigie ramli na kuwekea pesa sahihi ya ramli.
Ndio.
Alafu nipigie simu niambie nini unahitaji. Nataka nimpigie, atakuwa msichana wa kwanza kufundisha adabu kuwa mtu asinichezee, kwa sababu mimi si mtoto mdogo.
Ala.
Kabisa kabisa.
Dakika moja sasa hii tu.
Mtumanie hizo majina zake na kila kitu.
Sasa hivi.
Haya, sawa.
You cannot play with somebody that I love. You cannot. I'm telling you the truth. Mimi ni mbaya. Picha ya kwanza, ya pili.
Elizabeth wewe. Huu mwaka umekuja na maubaya.
Sent.
Mwanamke huyo aitwaye Elizabeth, baada ya kusikia kwamba mambo ni mengi na uganga umeingia kati, ushirikina, Mungu atuepushe mbali, ndipo alipoamua kumtafuta bloga mmoja anaitwa Ankush. Elizabeth alituma barua ipasavyo. Ankush, na kuona habari yako, wewe ni rafiki wa Sandra wa karibu, tafadhali sana niombee samahani, sipendi kuja kurogwa. Sandra yaonekana kweli ni mchawi. Usiku nilipokuwa nimelala, ndipo simu yangu ilichukuliwa na ndugu yangu. Nafikiri yeye ndio alienda kuandika meseji kwa huyo bwana ya Sandra. I'm very very sorry. Sijalala usiku kucha nikifikiria namna nitageuzwa kuwa kuku. Mambo ya wenyewe siyawezi, na hivi huu dada yangu aliandika hiyo meseji, naenda kumfukuza ndani ya nyumba yangu. For the music. Hapo hapo vita kubwa yaingilia kati ya Mpasuka Macho, ukipenda mwite Mwiti, na dada Samira wagongana macho kwa macho, au majirani wagusana vichwa kwa vichwa. Yasemekana kwamba Mpasuka Macho na dada Samira wamekuwa na tofauti mbalimbali baada ya dada Samira kumtukania mama yake matusi ya nguoni, matusi mabaya. Ndipo Mpasuka Macho akachukua advantage ya kumkanyaga dada Samira ipasavyo. Vita ilikuwa kali, mambo yalikuwa mengi.
Ni sasa wewe takataka hii. Takataka kwenda huko kumakiara gasia takataka ni sura kama paipai takataka hii gasia lipa nini deni ya wenyewe 6000 maskini oe hai kazi yako ni kukula wanawake takataka hii kwenda gasia hii takataka ya mwanaume kazi yako ni kukaa na wanawake na ukiwaomba pesa takataka fungua macho ni address unafunga macho ya nini takataka pia wewe mamako pia wewe mamako kwani una Huyo mamako nimtoe kwa hiyo, nitamtoa kwa hizo viazi zenye anauza huko.
Mamako huyo mchawi pia wewe mamako takataka wewe.
Nitamtoa kwa hizo viazi.
Kwenda pia wewe mamako huyo mchawi mwenye ako huko hivyo anaroga watu huko Kisii, enda ukamwambie mbwa hii takataka wewe.
Matako hii, nitamtoa kwa hizo viazi, hizo viazi ataacha kuuza hizo viazi. Matako hii, nonsense, useless lady.
Unaambia nani?
Toka hapa, nitapiga hiyo mamako atoke kuuza viazi.
Nataka uniambie niliua nani wa kwenyu mbwa hii gasia ya mwanaume.
Ataacha kuuza viazi by force by fire.
Gasia ya mwanaume mtu mpaka hata una masikio.
Atazaa mtoto mwenye ako na akili kuliko wewe.
Wewe mamako anafanya nini? Wewe mamako anafanya nini?
Ataacha kuuza hizo viazi, ataacha kuuza hizo viazi.
Ita na Benta hapa tuambie mamako anafanya nini?
Mamangu hawezi uza viazi.
Mamangu anauza chipo na wako anafanya nini?
Mamangu hawezi uza viazi.
Wako anafanya nini kuni?
Mamangu hauze viazi yake.
Mimi wangu anauza chipo.
Nonsense.
Wako anavaa matambara huko hivyo Kisii, usiniletee wazimu.
Ataacha kuuza hizo chipo. Ataacha kuuza hizo vitu ng'ombe hii. Matako hii mtoto wako anauza matako na wewe unauza viazi.
Mamako anavaa matambara huko hivyo Kisii, mbwa hii na kwa Amerika, gasia ya mwanaume.
Nonsense, matako hii. Omba omba wewe.
Alafu unakuja kuambia mamangu, mamangu amekufanyia nini?
Kama sisi ni magifta hata ungekuwa si ungekuwa wapi matako hii punda hii.
Takataka hii. Gasia kwenda gifta wa nani wewe? Unaweza kuwa gifta wa nani? Kama umeshinda kulea hata mtoto wako unaweza kuwa gifta.
Fungua hiyo mdomo wewe matako hii, kama si mimi hata si kama ungekuwa umefika wapi.
Wewe mwenyewe umeshinda hata kulea mtoto wako unaweza kuwa gifta wa nani?
Nonsense matako hii. No
Mwiti, rudia mcharazo, nisahau kuweka picha. Rudia mcharazo.
na
Huko Kisii.
Rudia.
Ni sasa wewe takataka hii. Takataka kwenda huko kumakiara gasia takataka ni sura kama paipai takataka hii gasia lipa nini deni ya wenyewe 6000 maskini oeae kazi yako ni kukula wanawake takataka hii kwenda gasia hii takataka ya mwanaume kazi yako ni kukaa na wanawake na ukiwaomba pesa takataka fungua macho ni address unafunga macho ya nini takataka pia we mamako pia wewe mamako kwani una mamako mamako huyo mchawi pia we mamako takataka wewe kwenda pia wewe mamako huyo mchawi mwenye ako huko hivyo anaroga watu huko Kisii, enda ukamwambie mbwa hii takataka wewe.
there is nothing you can do. There is nothing you can do. In fact, mimi siwezi kupigana na mwanamke kama wewe. Siwezi pigana na mwanamke kama wewe. Useless matako hii. Mimi maskini na mimi ndio nimekuwa nikikusaidia kila nini, hata uwezi survive kwa hiyo life yako nonsense. Nimekutumia pesa ngapi wewe matako hii? Nonsense matako hii. Matako hii wewe, nimekusaidia na pesa ngapi matako hii? Nonsense. Fanya hivyo nitapiga huyo mamako nimtoe kwa hiyo, nitamtoa kwa hizo viazi zenye anauza huko. Nitamtoa kwa hizo viazi. Matako hii, nitamtoa kwa hizo viazi, hizo viazi ataacha kuuza hizo viazi. Matako hii, nonsense, useless lady. Toka hapa, nitapiga hiyo mamako atoke kuuza viazi.
Unaambia nani? Nataka uniambie niliua nani wa kwenyu mbwa hii gasia ya mwanaume, gasia ya mwanaume mtu mpaka hata una masikio.
Ataacha kuuza viazi by force by fire. Atazaa mtoto mwenye ako na akili kuliko wewe.
Wewe mamako anafanya nini? Wewe mamako anafanya nini?
Ataacha kuuza hizo viazi, ataacha kuuza hizo viazi.
Ita na Benta hapa tuambie mamako anafanya nini?
Mamangu hawezi uza viazi.
Mamangu anauza chipo na wako anafanya nini?
Mamangu hawezi uza viazi.
Wako anafanya nini kuni?
Mamangu hauze viazi yake.
Mimi wangu anauza chipo, wako anavaa matambara huko hivyo Kisii, usiniletee wazimu.
Nonsense. Ataacha kuuza hizo chipo. Ataacha kuuza hizo vitu ng'ombe hii. Matako hii, mtoto wako anauza matako na wewe unauza viazi.
Mamako anavaa matambara huko hivyo Kisii, mbwa hii na kwa Amerika, gasia ya mwanaume.
Nonsense matako hii. Omba omba wewe.
Alafu unakuja kuambia mamangu, mamangu amekufanyia nini?
Kama sisi ni magifta hata ungekuwa si ungekuwa wapi matako hii punda hii.
Takataka hii gasia kwenda gifta wa nani wewe? Unaweza kuwa gifta wa nani? Kama umeshinda kulea hata mtoto wako unaweza kuwa gifta.
Fungua hiyo mdomo wewe matako hii, kama si mimi hata si kama ungekuwa umefika wapi.
Wewe mwenyewe umeshinda hata kulea mtoto wako unaweza kuwa gifta wa nani?
Nonsense matako hii.
Takataka hii gasia ya mwanamke ya mwanaume.
Nonsense wewe, fungua hiyo mdomo na nimekudinya kila mtu nimetamani kudinya. Mtu nimeitamani kudinya nishaimdinya.
Unaweza kuwa gifta wa nani? Wewe mwenyewe umeshinda kulea mtoto wako.
Nonsense, useless.
Lea mtoto wako kwanza, mjue kenye anakula kwanza, gasia ya mwanaume.
Matako hii, nimeshinda kulea mtoto wa nani wewe? Na uko hapo bado unaombelea kuma, unataka mkuma wa baba.
Takataka wewe. Bab Fiona, lipa Fiona pesa yake ulimtumia, ulitumiwa
Nimedinya hata nimesema mtoto na yeye bado uko hapo unaombelea kuma.
Huyu mimi ni unajua
6000 ya credit takataka na
Inakuuma bado, inakuuma
nimekunyia kila kitu.
mapua zigzag.
Unajua nimekunyia.
Mkundu wewe, mkundu hata inanini
inakuuma bado, bado inakuuma,
Unaona?
gasia takataka.
bado inakuuma, bado inakuuma, bado inakuuma.
Inaniuma itakutalipa 6000 na wache kufunga macho.
Hata nishamdinya, hata nishamshalisha mtoto, nishamshalisha mtoto, inakuuma nini?
Mchawi wewe takataka.
Inakuuma nini?
Kwenda nakwambia, lipa huyu kwanza, lipa huyu, wachana na mimi, lipa huyu.
Move on, get over it, get over it, motherfucker.
Foina lipwa takataka na hii mwanaume mjinga takataka.
Get over it. Mnaweza tafuta akina Foina, mtafute na akina Choina na John na Joseph. Mimi am captain, I'm here to stay.
Kwenda kajifunze kwanza kuongea Kiswahili, wacha kuniambia pa machoni na machose.
Tafuta kila mtu, tafuta hata Poskani, tafuta Poskani na Joskani na kila mtu, mkuje hapa mshikane yote TikTok mzima.
Mkundu huyo. Poskani gari ya kwenda wapi? Poskani gari ya kwenda wapi?
Mimi am captain, I'm captain.
Takataka.
I'm here to fight for myself.
Wewe acha kulenga, mimi nimenyamaza.
Nonsense, machako hii nonsense.
Fungua nini, chukua, lipa pesa ya Foina kwanza, nikucharaze tena.
What the fuck are you? Musa Mkundu wewe, Musa Mkundu wewe ukija kunitishia mimi.
Wacha nimeze. Nani anauza mkundu? Nishaikuuzia ama nishauzia babako mkundu hii?
Musa Mkundu ukija kunitishia mimi wewe mtu mwenye anauza mkundu mwenye huna mbele wala nyuma.
Nishaikuuzia ama nishauzia babako? Takataka wewe.
Mamaka anauza hapo chipo. Matako hii nimedinya right and center.
Nishaikuuzia ama nishauzia babako? Nilete babako aniuzie takataka hii mkundu hii.
Unanuka mavi. Hata ukiingia live peke yake hivi mdomo inanuka mavi. Mdomo peke yake inanuka mavi.
Takataka ya mwanaume.
Anauza dai.
Kwenda huko takataka hii na hiyo sura, hata sijui wanawake wanakupendeanga nini na sura mbaya, sura kama kiatu, takataka hii ya mwanaume.
We don't need any evidence. We don't need any evidence. Unanuka tu mavi. Venye unaonekana muonekano peke yake unanuka mavi matako hii. Nyamazia mdomo hata this was written about you.
Kwenda huko. Ati captain, captain wa wapi?
Listen, motherfucker, this was not even about you.
Takataka hii. Mimi utanizoea, usidhani mimi ni wale wa mama, usidhani mimi ni mabibi zako mbwa wewe.
Shut up, shut up. Nobody wants to hear about you. Let's talk about important things, motherfucker.
Mimi si mabibi zako, kwenda huko.
We don't want to hear about your nonsense. Keep shut up, shut up your mind.
Usinifungie macho hapo, takataka ya mwanaume.
Shut up, shut up.
Unafungia nani macho?
Nobody wants to listen about you.
Takataka. Hata wewe shut up, mkundu.
Shut up, motherfucker. Let's listen
Mkundu wazi wewe,
Takataka ya mwanaume.
Enda usaidie mamako aache kuuza Nitakufinyia mamako, nitakufinyia mamako na babako na watu wa kwenu wote, alafu niwasaidie at once.
Takataka hii. Kwenda lipa 6000 ya wenyewe kwanza umbwa. Na mamako mchawi Kisii, mamako ni mchawi Kisii. Na mamako ni mchawi Kisii, anavaa matambara umbwa hii takataka wewe.
Niwatoa hapa nonsense wewe. Mkundu afadhali akuwe mchawi asiuze chapo hata Marsabit asema anaweza amfinye.
Kwa unaambia nani? Mamangu anauza chipo na mamako ni mchawi Kisii, anavaa matambara kwanza kajoka.
Hata anataka kusaidia Marsabit amfinye mkundu hii.
Joka enda kwanza ukafungulie mamako biashara umbwa hii.
Toka hapa, toa hapa, saidia mamako kwanza wewe mwenda wazimu.
Ukuje utaje mamangu hapa mkundu hii ya mwanaume.
Saidia mamako kwanza, saidia mamako mkunduzi.
Takataka wewe. Na kuambia pia wewe mamako mchawi, enda ukamfungulie biashara.
Saidia mamako mkunduzi, umeombaomba hapa for 10 years.
Enda ukamfungulie biashara.
For 10 years umeombaomba hapa TikTok.
Na kuambia enda ukafungulie mamako wewe mwenye anakaa mchawi ukamfungulie biashara umbwa hii.
Saidia mamako wewe. Mkunduzi uko bado bado uko na Mazda Asela ndio unakimbia kwa watu.
Yeah. Takataka hii ya nimenunua, ulikuwa taka aje mchawi wewe gasia.
Mwenda wazimu wewe, enda saidia wazazi wako wewe.
Nimenunua, ulikuwa nataka aje mchawi hii gasia ya mwanaume.
Saidia wazazi wako wewe mchawi wewe. Wewe wewe saidia uliwa Chira alafu uko hapo unafikiria tutakusamea.
Takataka hii. Ulikuwa unadhani mimi ni akili ya wale wanawake na nini si hakuna heshima na kupea mkundu pasuka gasia, sura mbaya, sura mbaya wewe gasia, sura kama mbukinya, takataka hii.
Utasumbuka hapo, utakuwa unaombaomba matako ya mbwa. Utakuwa hapo unaombaomba wewe, wewe ndio uliua Chira kwanza wewe. Wewe ndio uliua Chira alafu mkono unakuwa mwenda wazimu wewe.
Unaambia nani sasa wewe takataka? Unaambia nani wewe takataka? Lipa Foina, Foina fungua mic ulipwe.
Muachi wewe, toka hapa. Muachi, toka hapa.
Fungua mic ulipe.
Muniletea kina Foina, muniletea muniletea kila mtu.
Fungua TikTok, fungua mic Foina ulipwe 6000.
Muachi wewe. Tunyamazishe mdomo tusikize Foina basi.
Fungua, sikunyamazi. Mimi nadhani mimi ni mabibi zako takataka wewe.
Nyamazisha mdomo tusikize Foina.
Mimi am not your wife, fungua hii.
Nyamazisha hiyo mkundu yako tusikize Foina.
Mimi ni bibi yako.
Nyamazisha hiyo mkundu tusikize Foina.
Mimi ni bibi yako. Mimi si bibi yako takataka wewe.
Nyamazisha mkundu tusikize Foina matako hii.
Mkundui. Mimi usiniambie ninyamaze, mimi ni bibi yako.
Mkundu hii. Useless motherfucker.
Takataka hii umenizalisha ama umenioa?
Enda usaidie mamako. Unafikiria mimi unahesabiwa venye ulio Chira wewe?
Mkundu. Kwenda huko, enda ukanyamazishe mabibi zako huko takataka wewe.
Mtoa watu ushuru wewe. Wewe mwenye unatoa watu kafara wewe.
Enda ukanyamazishe mabibi zako takataka, tupatane wewe mbwa hii Nairobi.
Twende utoe mamako venye ulitoa babako kafara wewe.
Kwanza hata nikikupata hii Nairobi nikuvunje hizo miguu zote takataka hii.
Mshenzi huna mbele wala nyuma. Ndio maana una jicho moja unaangalia hivi una kirefu.
Umezoea watu hapa sana takataka wewe.
Matako ya umbwa wewe. Mimi huwezi nitoa kafara, huwezi nitoa kafara mimi mwenda wazimu.
Ukifika Kenya tena na kuvunja hizo magoti takataka, leo mapua inakaa zigzag.
Huwezi nitoa kafara mimi mwenda wazimu.
Takataka wewe. Lipa Foina.
Matako wewe, enda utoe mamako kafara.
Lipa Foina nini pesa yake 6000 mbwa hii.
Nonsense. Very stupid. Leta Foina na leta wengine.
Lipa Foina pesa yake 6000 mbwa hii.
Hata leta Bosskhan hapa akuwe ni witness wako matako hii. Nonsense. Mimi am captain motherfucker, I'm not like you.
Mulipe, uliomba mpaka credit takataka ya mwanaume.
I'm not weak like you.
Unaomba mpaka credit kwa wanawake mbwa hii, ukiwaonyesha mboro.
Mimi sifanyi tap tap. Matako hii. Mimi sifanyi tap tap kama wewe.
Nadhani unakuja hapa kuniambia ati mimi ni omba omba.
Ng'ombe hii, fungua hiyo mdomo yako hivi.
Takataka. Foina umetuma evidence.
Uache Foina ongee, mbona uache Foina ongee? Mbona uache Foina ongee?
Foina umetuma evidence. Recho umetumiwa evidence.
Uache Foina ongee basi kama ako na evidence.
Pesa ilipiwe.
Ametuma evidence,
Uache Foina ongee
Aya, na mute
ametuma,
matako hii.
kwenda na mute, acha
ametuma.
Uache Foina ongee mbona
ni mute.
Bwana harusi dada Samira mwana Isaya mtoka pabaya, mwenye pua ndefu utafikiri makende ya sungura, domo kubwa utafikiri ni mimba ya bata, mwanaume ambaye una masikio utafikiri ni vinembe vya kuku, hauna mbele wala nyuma, mkundu firimbi wotowoto, twende nalo kanyaga. Kwamba kuna vita kubwa ambayo inatengenezwa. Toa hii shaitani kwa screen, sura kama marehemu mtarajiwa. Yasemekana kwamba vita kubwa ambayo inatengenezwa na mashabiki wa upande wa Sheryl Gabriela na upande wa Mwajuma. Meseji yenu iwafikie. Mimi kama kipenzi cha warembo, chaguo la wengi, Mr. Kamau, Mr. Mutiso, Mr. Omwami, Mr. ICU, ukipenda zaidi Mr. Mutiso Otis Jabondo, kipenzi cha warembo. Mwajuma na wewe unaitwa Sheryl Gabriela, wote ni marafiki. Tafadhalini sana, misunderstand ambazo zinaletwa kati ya mashabiki zenu ziishie hapo kwa sasa, kwa sababu vita ambayo inatengenezwa between you guys haitowasaidia chochote, badala itawaangusha. Na mashabiki ambao mnaingilia kati kupiganisha watu wawili hawa sio vizuri na sio poa. Kwa upande wa Sheryl Gabriela inasemekana kwamba alitusiwa yeye ni simpa kwa watu na amebadilisha profile picha, amejiita simpa. Kwa upande wa Mwajuma naye watu hawataki Mwajuma azungumze kwa sababu pia amekuwa kama winkly, inaitwa nini winkly nini hiyo hiyo, mtajua wenyewe kwa kizungu. Mmekuwa pia mnamuonea. Mambo ni mazito, hawa wawili ni wanawake ambao ni marafiki. Sioni kwa nini mnatengeneza bifu ambazo hazipo. By the way, itakuja kuwaharibia, itakuja kuharibia big time. Sheryl Gabriela, tafuta Mwajuma, mkae chini myazungumze. Hiyo profile picha ambayo umeweka kwa sababu ya mashabiki wa Mwajuma walikuambia hivyo, ondoa, haina maana. Na upande wa Mwajuma pia, kaa chini, zungumza na rafiki yako Sheryl Gabriela kwa sababu haitengenezi. Na Cindy aka Malawa kizamani kinyonge wa sasa alikuwa na mengi ya kuzungumza kutokana na tukio hilo hapo. Pia inaonekana naye anachochea moto.
Mlete huyo mla nyama.
Last time Mwajuma alikosa, alisema I'm sorry. Mseme na sim, mimi nawasomanga. Me I read your minds. Wacheni wivu. Alafu Cheryl, don't take advantage oh. Usichukue advantage Cheryl Gabriel. Ujue ulikuwa umeisha. Ulikuwa umeisha. Haukuwa unacheza hata game kwa hii TikTok. Mwajei lifted you up. Let me tell you the truth. Ulikuwa wapi? Si ulikuwa hapa umewacha kucheza game? Mwajuma si amekuinua mpaka amekupea magifta kubwa kubwa saa hii. Sasa uko na hey, sim ango abiro nyono uyang association. Huwezi kosa hapa na nikose mimi, siwezi kukupaka matope. Wangapi wametusiana hii TikTok na mambo ya watoto, hadi mimi nimetukana watoto wa watu. Yani you want to drive that woman crazy, baby. Leave that girl win. It's time for her to win. Wacha nikuwekee hii wimbo.
Sasa ukimsikiliza Cindy inakuonyesha yuko upande gani. Siku zote mkitaka kutatua tatizo, msikae upande wa mtu aina yoyote, muwasapoti wote wawili, ni Sherin Gabriela hata huyo aitwaye Mwajuma. But kwa nini mnamwangushia Mwajuma hii yote? Hakuna msafi hapo. Msiangushe mishale kwa Mwajuma peke yake, mkamsahau pia na Sherin Gabriela, kwa sababu tuongee tu ukweli. Kwa nini Sherin amebadilisha profile, amejiita Simba the way wa mashabiki wa upande wa Mwajuma walivyomwambia, na upande wa Sherin pia kuna namna walivyokuwa wanatusiana kwa upande wa Mwajuma. Hapa guys, hawa wote ni wasichana, wote ni marafiki. Mkae chini muwaunge mkono na mjue namna ya kumaliza matatizo yao, kwa sababu huko mbeleni sio kuzuri, sio kuzuri hata kidogo. Na mkisema mnajigawa, mwisho wa siku hamuwaungi bali mnawabomoa. Na Mwajuma alikuwa anaendelea vizuri, sijui ibilisi imetokea wapi ambayo yani sijui ni kitu gani kina, ndio hii ni tatizo kubwa sana. Mimi Mwajuma mimi najua ako tu sawa, na upande wa Sherin ako tu sawa, but watu ambao wako katikati hapa sio watu wazuri. Na hiyo game ambayo imechezwa, ndio maana sometimes magifta mbalimbali wanakataa Wakenya kwa Wakenya kucheza kwa pamoja, kwa sababu matusi ni mengi. Unakuta mtu anataki gifta wake, mtu wewe fulani yeye anamtukana matusi kama hayo, haipendezi, sio vizuri. Ukiwa unacheza na mtu, hakikisha ukiona gifta wa mtu unafunga mdomo, una focus. Kwa sababu haiwezekani mtu anakuja ni gifta wangu hapa ananisupport kwa mfano nikicheza game, then we opponent ukiwa pembeni unaanza kumtusi yeye. Maana yake ni nini? Ni kama unamfukuza asiendelee kunisupport. Hiyo inaitwa chuki na wivu na roho mbaya. Nitukane mimi, usitukane watu wangu. Mimi ndivyo ninavyoona. Na hii kitu imekuwa katika magema wengi ambao wanacheza magame. Mtu anaenda akiangalia ni nani amekugift, anakliki jina lake namna hii hapa, anaanza kumtusi matusi mvua. Huyo hajakukosea, huyo ana gift mtu wake, lakini matusi ya kutusi magifters ambao wamekuja kwa support haipendezi, haipendezi hata kidogo. Sasa unavomtukana ule gifter pale ambaye anamsupport huyo mtu ni sawa sawa unamfukuza atoke, amuondokee huyo mtu, uchukue ushindi tu wewe. Hakutoenda hivyo, hakutoenda hivyo. Hakutoenda hivyo. Ndio maana mimi sometimes na mimi nikitaka kucheza, nacheza na watu wengine ambao najua huyu ni mtu wa Ulaya, sio ni mtu wa wapi, but hajui kinachoendelea. Kusema tu ukweli, haipendezi, sio poa. Magifters wengi wametukanwa matusi ya nguoni na kazi si waongeaji, kazi yao ni kugift tu. Mtu akikiliki jina lake tu akishamuona anaanza kumtusi. Haipendezi. Hii ni kuharibiana bwana. Hii iende kwa watu wote ambao wanacheza magame. Ukicheza game na mtu aina yoyote, tafadhali focus na watu wako. Usifocus na watu ambao wanamgift mtu mwingine. Focus na watu wako.
Mambo ya kuanza uchunguzi, fulani ndo anakugifti, fulani ndo anakugifti, koma. Nikicheza na wewe nikakupata mahali unanitajia mtu na mimi sijataja wa kwako, ndo utajua hujui. Haitokuwa game tena hiyo. Nimeshasoma watu hii TikTok namna wanavyoenda. Mimi hautakuja kubully gifter wangu hapa nikikuangalia. Narudia tena. Hakuna mtu atakuja kubully gifter wangu hapa, hata kama ni hizi game za matakataka. Tuangaliane hivi hapa. Kitaumana. Na wengi wanafanya hivyo wakijua wanakukomesha eti ni dare. Hakuna dare namna hiyo hapo. Mtu amechukua pesa yake, amerecharge kadi yake, anakuja anachukua pesa yake anakutumia kukusapoti. Unasikia mtu mwingine anaanza kurusha mawe. Koma kabisa. Yoyote ambaye ni game anacheza magemu hapa. Ukicheza game, focus na watu wako. Usifocus upande wa watu wawili. Eti huyu amerusha kitu gani? Huyu amerusha nini? Nikukute mahali. Mimi una uwezo wa kunitusi, it is okay. Lakini unapokujia watu wangu, masupporters wangu, hapo sasa ndo unaponinyoa mavuzi na kunipaka mafuta ya baby oil hapa kwa mavuzi ili nisiote vipele. Nitakuja na pasi ya moto, nitakuwashia moto, hutuamini kama ni game tulikuwa tunacheza. Kisha kunyolewa mtu mavuzi na chupa. Kidogo kidogo utasikia mama yake fulani, mama yake huyu, mtoto. Mambo ya matusi ni ushamba, yameshapitwa na muda. Yamepitwa na muda. Kama unacheza game huko hapo unanisikiliza, tafadhali heshimu mtu ambaye analeta gift kwa mwenzako, na hauna haja ya kumtaja jina hata kama umemuona. Focus na watu wako huko. Gifter ana gift sehemu ambapo anajisikia. Fulani, fulani ndio una gift Bosskhan huko. Ah, nakujua tu, sina namna gani. Koma, funga mdomo. Kila mtu acheze za kwake, yani. Kila mtu ashinde machi zake. Mambo ya kutoka na magifters yamepitwa na wakati. Nikukute mahali mimi niko hapa, nikicheza na wewe unanitukania gifter wangu, ndo utajua hujui. I swear to God. Nitapasha pasi ya moto, nitakuja nao nikunywe nao mavuzi. Sina haja kufanyia pedicure. Sikufanyi pedicure, si manicure au nyezego. Nachukua pasi na ichomeka kwa umeme au kwa stima na kuja nayo hapa. Ishishi. Ishishishi. Ishishishi. Alafu ukalie na mbele huko na kunyoa mavuzi bila kupenda, alafu ukalie mbele kwa mbele. Eti ilikuwa game, ilikuwa game. Utaniambia kwamba game unacheza na mimi au unacheza na magiftazi wangu? Message wafikie. Haya, na hizi video za uchi lazima niwaambie, kwani si zimenifikia? Huyu jamaa wa Amerika tena imekuwaje tena ameanikwa? Benda, how are you doing my brother? Huyu jamaa wa Amerika kitu gani kimemkuta? Nani amemwanika? Au ni Sonke wamekosana ndo akamwanika? Mimi nashangaa ghafla bin Vuna amka asubuhi nakuta watu wako uchi wa mnyama. Uchi perekete wamekaa kwenye vioo wengine. Ni nini inaendelea? Au ni macho yangu mabovu? What is going on? What is going on? Mimi sielewi. Haki ya Mungu nimeamka nikitema mate chini sasa, audhu billahi minashaitani rajim. Mungu nilinde, ni vitu gani naona alfajiri yote hii hapa? Ni vitu gani naona namna hii hapa? It is too much. Haki mwanaume amechukua video. Angalia tunaongea vitu vingine, Ibrahim anaandika mambo ya Mwajuma. Nani alimtaja Mwajuma vibaya hapa? Nani alimzungumzia mtu mwingine vibaya hapa? Lakini tu negativity. Ibrahimu Ali Mkunduo, takataka Mrukenge. Umesikia kuna mtu amemzungumzia mtu vibaya hapa? Au tunatuma message kwa kila mtu ambaye anacheza game hapa? Tuna focus na vitu vingine, wewe unaandika vitu vingine. Eti Ibrahimu Ali. Mwana mavuzi, mkosa nyota, mkosa nyege, toka hapa.
Sasa mimi nimekaa namna hivi, nakuta video eti mwanaume ameshikilia simu namna hii, ako kwenye kioo, hapo kwenye kioo anaonyesha, mnaona anavyogeuka. Huu mkono umeshikilia simu, niko uchi wa mnyama, nimesimama, msoloboko umesimama. Sasa basi, hiyo nyashi mumeiona, sijawahi iona. Vera Sidika akasome, Vera Sidika arudi Taki akatengeneze huyo mwanaume samebe. Nikajiuliza ni nini inaendelea, alikuwa na maana gani ya kugeuka geuka kama nyoka mla nyota? Ameshika simu, ako kwa kioo, majirani namna hii hapa. Baby umeniona? Baby umeniona? Umeniona? Anageuka. Umeniona baby? Anajichekesha. Baby karibu sana. Karibu, karibu sana. I'm very prepared. Amechukua video, mimi na video moja na picha tatu. Eti I'm very prepared. Najiuliza prepared kwa nini? Kama ilikuwa ni video call au labda ilikuwa ni viwansi ya kumpa labda mambo yakae sawa. Sielewi. Ni vile utasema, oh, video zote za uchi zinapita kwa BK. Hapana. Hii ni platform kubwa, ni platform yangu ni kubwa. Na mimi ni mtu wa chai, lazima nipate kila kitu ambacho kinaendelea. Si niliwaambiaga ule alianikaga wale wasichana hapa, alikamatwa akaekwa ndani. Sasa aliachua juzi akiwa hoi bin Tabani. Ule kijana yule. Mnakumbuka ule kijana mpaka akaunti yake ilifutwa na DCI. Ule kijana alikujaga hapa, mnakumbuka? Aliyekuwaga ndani na akaunti ikafutwa na DCI kuanzia Instagram, kila mahali. Mambo yalikuwa ni mazito, mambo yalikuwa ni mengi. Sikuwahi hata kuambia, nikatafutwa. So na hiyo pia mjiandae, imetolewa, lakini nahisi kwamba aliyetoa hizo video ni kwa sababu huyu kijana na huyu msichana sasa hivi hawaelewani. Wamekuwa kama maadui. Huyu kijana anamlenga msichana. Sasa hizi video sijui zimetoka wapi. Na hizi video zinavuja baada ya hawa wawili kukosana. So tusubiri tujue yajayo yanafurahisha. Huyu mwanamke asije akanichosha akili, anatakaje huyu? Unatakaje? Mafla. Haki mama aishwagi na vituko. Huyu haishwi na vituko. Huyu sana petrol station huyu. Hebu nishukie hapo. Toka hapo. Anavuruta mpaka amenyamba. Rip. Mpaka amenyamba ghafla. Mwanamke na petrol station. Huyu Mafla mmoja huyu ni tajiri kualiko. Lakini utasikia za cabbage, cabbage, cabbage. Si mko na maneno hii TikTok. Huyu naye ni nani?
Bosskhan kipenzi cha warembo.
Ni mwanaume tena. Wewe mbona hujanifollow na umepanda hapa juu, umepandaje?
Lakini nataka followers Bosskhan. Nifike tu so.
Haunifollow mimi mwenyewe unataka followers kwangu. Are you fucking serious mad? Yeye mwenyewe hanifollow anataka followers kwangu. Una akili kweli? Na unajiita aki dunia na maneno. Mungu tuepushe mambo ni makubwa. Wewe mwenyewe unaona Mungu mitihani mikubwa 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 kama hii hapa. Mtu hajanifollow hata mimi mwenyewe muhusika. Anakuja kutafuta followers kwangu. Na hapo hapo mimi napokea najua ni mwanamke. Sasa ni kwa sababu ni mwana Q test, si Q test. Sasa ghafla binivu nasikia ni mwanaume. Sasa kwani kunaendaje? It's too much information. Mimi mtakuja nimaliza hii TikTok. Mtakuja nimaliza. Nataka mtanimaliza, nataka kucheza game zangu zile ngapi zile. Habari yako?
Nzuri, mambo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.